Moja kati ya maswali ambayo wengi walikuwa wanajiuliza most especially kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba ni nani ambaye ataweza kuziba nafasi ya wasanii ambao wameondoka kutoka katika record label ya Konde Music Worldwide, na wazungumzia Kill pamoja na Cheed. Hayo ndio maswali ambayo yamekuwa yanaulizwa sana na watu wengi kwenye mitandao ya kijamii, na watu wengi walijiuliza pale ambapo Harmonize alitangaza kwamba siku ya tarehe 10 ya mwezi wa 10 ya mwaka 2022 kuna wasanii ambao watahitimu, lakini pia kuna wasanii ambao wataweza kuingia. Watu wengi walikuwa wanajiuliza kwamba ni akina nani ambao wanaingia baada ya Kill pamoja na Cheed kuwa wameweza kuwekwa wazi na uongozi mzima wa Konde Music Worldwide kwamba ni wasanii ambao hawataendelea kufanya nao kazi chini ya mwamvuli wa record label ile, lakini kuanzia siku ya tarehe 10 ni wasanii huru ambao watakuwa tayari kusaini mikataba yao na kufanya kazi zao tofauti tofauti za kimuziki. Sasa mapema leo tumeweza kupokea taarifa ambayo inahusiana na msanii HANSTONE ambaye ni mwana wa marehemu Banza Stone aliyekuwa mkongwe gwiji wa muziki wa dansi hapa ndani ya mipaka ya 245 Bongo Tanzania, kuweza kusainiwa chini ya record label ya Harmonize ya Konde Music Worldwide. Najua kuna vitu vingi ambavyo unahitaji kuvipata kutokea kwetu, lakini mwishoni mwa video naomba usahau kutuwekea maoni yako kwa comment section. Kumbuka pia kulike pamoja na kusubscribe. Utakuwa wakati ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi ya video bado ni mekundu, utabonyeza. Ukishabonyeza itabadilika rangi kutokea kuwa red mpaka yatakuwa hayana rangi, na yote kwamba kama utajiunga na sisi na yale mafanyamento yote makali ambayo umekuwa na deserve kuyapata kutokea kwetu sisi kama Elly Media, utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuya access. Bana, I think you already know what it is. As I told you before, kama utakuwa na comment zako kwa comment section ukiziweka utakuwa umetisha, lakini nobody's business. Lakini ule unyama wote mkali ambao tumekuwa tunahakikisha tunakuletea sisi, umekuwa ni moyo kati ya watu ambao umekuwa unatufanya sisi tuendelee kujifeel more energetic and motivated to our job. Kabla sijaweza kwenda mbali kwa kile ambacho kinazidi kutrend kwa mitandao ya kijamii, inabidi kwanza ni washukuru wanetu kutoka ndani ya mipaka ya 255 Kenya. Tunawapenda sana, mnakuwa mnatiririka sana kwa comment section. Mnatufanya sisi tuendelee kujifeel more energetic and motivated to our job na kuletea kile kitu ambacho mlikuwa na deserve kukipata kutoka kwetu. Lakini wanetu kutoka ndani ya mipaka ya 256 Uganda pia ni wana ambao tumekuwa tuna appreciate ile love ambalo mlikuwa mnatuonesha. Linatufanya sisi tuendelee kujifeel more energetic and motivated to our job na kukuletea kile kitu ambacho umekuwa una deserve kukipata kutoka kwetu. Nazungumzia tinga namba 1 kama Elly Media. Wanetu kutoka pande tofauti tofauti mmekuwa mna show love na sisi tuna appreciate ule unyama ambao mmekuwa mkiufanya January to December, Monday to Sunday morning till next morning. Baadaye nitakusogeza na ujumbe ambao Harmonize aliuandika kwenda kwa wasanii Cheed pamoja na Kill kwamba ni mmoja kati ya mtu ambaye ameweza kuridhia kabisa wasanii hao waweze kuondoka kutoka katika record label ile ya Konde Music Worldwide waweze kuendelea na shughuli zao. Lakini ukiachilia mbali kile kitu ambacho alikisema msanii Rajabu Abdulkahar kufuatia Cheed na Kill kuweza kuondoka, kunazo tetesi ambazo zilikuwepo awali zikimhusisha HANSTONE kusainiwa chini ya record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. Kuna siku ambayo Harmonize alimpost HANSTONE, lakini pia HANSTONE akampost Harmonize kwa kuweza kumshukuru kwa kile chote ambacho ameweza kumfanyia. Watu wengi walikuwa wanajiuliza ni kwamba amemfanyia nini. Kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba HANSTONE yuko chini ya mwamvuli wa Konde Music Worldwide kwa muda mrefu sasa, na yupo anaandaa kazi tofauti tofauti za kimuziki ambazo pengine zitaweza kumtambulisha kwa namna nyingine kwa ukurasa mpya kwenye muziki. Wengi tulimfahamu kupitia katika kolabo ambayo alifanya pamoja na Maua Sama ambayo ilifahamika kama Iokote. Ni kolabo ambayo aliweza kumweka kwenye mainstream msanii HANSTONE, lakini baada ya hapo hatukumuona sehemu nyingine tofauti na yeye kuonekana kwenye studio za S2 Kids, kuonekana akiwa karibu na Mama Dangote, akiwa karibu na familia ya Wasafi, na baadaye kuja kuachia EP yake ambayo pengine haikuweza kufanya vizuri kutokana na kwamba dogo alikuwa na nguvu nzuri ya kufanyiwa promotion ya kazi zake ambazo amezitengeneza kwa kipaji kikubwa. Lakini pia WCB kwa mujibu wa Baba Levo, mmoja kati ya watu ambao amekuwa karibu na Diamond Platnumz, anasema ni dogo ambaye alikuwa amesha saini mkataba, kwa hiyo licha ya kuondoka mkataba wake bado unamtafuna kwa namna moja ama nyingine. Sasa kuna vitu vingi ambavyo inabidi vifahamu kutokea hapa hapa Elly Media. Nitazidi kusana navo na Harmonize tayari alishatangaza nia ya kumtambulisha msanii. Pengine tutegemee msanii HANSTONE kuanzia muda huu ataweza kutambulishwa rasmi kuwa msanii ambaye anafanya kazi zake chini ya mwamvuli wa record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, moja kati ya record label ambayo iko chini ya msanii nguli wa muziki ambaye wengi tumemfahamu kupitia katika record label ya KMW, I mean record label ya WCB Wasafi kwa maana ya Wasafi Classic Baby toka mwaka 2005, 2015. Namzungumzia mnyama mkali Rajabu Abdulkaal, CEO wa record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, kijana ambaye aliingia duniani toka siku ya 15 ya Machi ya mwaka 1994. Lakini mwaka 2019 ulikuwa ni mwaka ambao Harmonize aliona ni bora jimultiply by zero kutoka katika record label ile ya WCB Wasafi ambayo iko chini ya mnyama mkali Diamond Platnumz King Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengine kumuita Nasibu Abdul Juma Isaac kwa majina ambayo alipewa na wazazi, na wengine pia wanapendelea kumuita Diamond Nyange. I think yale you know what it is. If you got a comment, please drop your comment kwa comment section. Na kama ni mgeni utaona maandishi chini video bado ni mekundu, utabonyeza. Ukishabonyeza pia itabadilika rangi kutoka kwa red mpaka itakuwa hayana rangi za told you before. Utakuwa umetisha kama like nobody's business, na ule unyama wote mkali ambao utakuwa na deserve kuupata kutokea hapa hapa Elly Media. Utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza ku access. By the way, shout kwa wanetu kutoka ndani ya mipaka ya 254 Kenya, mmekuwa mna share sana love. Wanetu kutoka Uganda, nazungumzia 256. Ni wana ambao tumekuwa tuna au appreciate sana kwa ule unyama ambao mmekuwa mkiufanya, lakini wanetu kutokea pande tofauti tofauti ni wana ambao tumekuwa tuna appreciate sana kwa ule unyama ambao mmekuwa mnaufanya. I think you already know what it is. If you got a comment, please drop your comment kwa comment section. Don't get it twisted. Sisi ndio watu ambao tumekuwa tukikuletea ule unyama wote mkali ambao umekuwa una deserve kuweza kupata kutokea hapa hapa Tinga namba 1, nazungumzia Elly Media. Bana, nipende kuwashukuru watu wote ambao wamekuwa wanatuonyesha mapenzi yao ya dhati kwa kile ambacho tumekuwa tunakifanya, na sisi tunaendelea kukuletea ule unyama wote mkali ambao umekuwa na deserve kupata kutokea kwetu sisi. Nazungumzia Tinga namba 1 kama Elly Media. Comment yako ikidropisha kwa comment section ikahusika, itakuwa ni comment ambayo imetisha kinoma na magara. No more to say na sign out. Boom shakalaka.